Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Serikali imepunguza bei ya gunia la kilo 50 la mbolea iliyowekewa ruzuku hadi shilingi 2,000 huku bei ya mbegu za mahindi zilizoidhinishwa ikipunguzwa kwa asilimia 50. Hatua hiyo inafuatia kupungua kwa mvua katika maeneo yanayokuzwa mahindi kwa wingi ambako kunakisiwa kupunguza mavuno kwa takriban asilimia 30. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema hatua hiyo mpya inalenga kuwapa motisha wakulima mbali na kuimarisha uzalishaji. Taarifa hii na nyingine ni kwenye makala ya Kapu la Biashara.
Serikali ya kuwakinga wakulima huku ikitangaza kupunguzwa kwa bei ya mbolea na mbegu za mahindi kuwawezesha wakulima kujiandaa vyema kwa msimu wa vuli na kujinasua kutoka hasara iliyosababishwa na kupungua kwa mvua ya masika. Chini bei ya mbolea imepungua kwa asilimia 20 hadi shilingi 2,000 kwa gunia la kilo 50. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali inadhamiria kutumia shilingi bilioni 6 kugharamia ruzuku ya kilo milioni 40 za mbegu za mahindi. Kwingineko ni kaunti sita pekee zinazokaribia eneo ya viwanda na uongezaji thamana za bidhaa za kilimo. Naibu Rais Kithure Kindiki anahimiza serikali za kaunti kupatia kipaumbele miradi hiyo kwa manufaa ya wakulima.
KIPES are the first step towards industrialization. If we want to create an industrial nation, KIPES are the beginning, the baby step. Aggregation, value addition is the baby step towards creating an industrial nation in a generation.
Mwishowe, mataifa ya bara Afrika yamo mbioni kuwiana viwango vya bidhaa na masharti ya vyeti vya ubora kwa nia ya kuinua biashara. Wawakilishi wa mashirika ya viwango vya bidhaa kutoka bara Afrika wanaokutana mjini Mombasa wamesema mfumo wa pamoja wa utoaji vyeti vya ubora utawezesha wafanya biashara wa ukaguzi wa bidhaa mipakani na hivyo kupunguza gharama na kufungua masoko mapya.
Certificate working for you. What this means is that as Africa, we cannot be disjointed. We need to have standards which are harmonized. We need to ensure that once a certificate is issued in one country, then the products can be able to close over the borders without having to be retested again.
Ezekiel Owino, Darubini.